Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Shajara. Leo ikiwa ni Januari 28, ni siku ya kimataifa ya faragha ya taarifa binafsi. Kubwa ni kukupa elimu kuhusiana na masuala ya taarifa binafsi, umuhimu wa kutunza taarifa zako, lakini namna pia ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakitumia taarifa za watu wengine isivyo, wakiwa pia wanaenda kinyume na sheria na baadhi ya miongozo ambayo imewekwa. Na hapa tuko na Josephat Julius Mwakyusa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mifumo ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Josephat.
Asante sana.
Na pamoja naye tunaye wakili Henry Mwinuka ambaye ni wakili, atatupa ufafanuzi kutoka mtazamo wa utaalamu wa kisheria. Karibu sana wakili Henry.
Asante sana.
Naam, lakini tutaungana pia na Yusuf Kileo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama mtandao na uchunguzi wa makosa kidigitali. Habari za huko Yusuf, na karibu pia.
Asante sana.
Naam, lakini kwanza tuanze kupata ufafanuzi kuhusiana na hizi taarifa binafsi ni zipi hasa? Pengine tuanze kwako Yusuf Kileo.
Kimsingi taarifa zinapokuwa ni za kibinafsi, maanake ni zile taarifa zako wewe mtumiaji wa hii mitandao. Kuna taarifa nyingi ambazo zinajumuisha taarifa nyingi. Mfano, kuna zile taarifa zetu za kuzaliwa, miaka ya kuzaliwa, kuna vile vitu ambavyo tunapendelea na kadhalika, lakini ni vile vitu ambavyo tuna browse kwenye mitandao hii. Ndio maana kwenye masuala ya taarifa binafsi yanakuwa yanahusisha vitu vingi sana ambavyo vinamwathiri mtu.
Na nini ambacho tunamaanisha tukisema ulinzi wa taarifa binafsi?
Kimsingi ni kwamba tunajaribu kulinda hizi taarifa za watu, kwamba wewe leo umeenda kwenye, nafikiri kuna matukio kama unaweza ukaingia kwenye internet ukabrowse kitu kwenye mtandao, labda una search labda magari ama aina ya magari, baadaye unaanza kupata yale matangazo yanayoendana na magari au kitu ambacho umekuwa ukisearch. Kwa hiyo hizo maana yake ni taarifa zako binafsi ya vile vitu ambavyo umekuwa ukifuatilia kwenye mitandao vinakuwa vimechukuliwa mahali fulani. Kwa hiyo tunakuja na mikakati ya kulinda mambo kama hayo, lakini kuna vile vitu ambavyo watu wanashare kwenye mitandao, labda wanaweka taarifa zao za kibinafsi kama miaka ya kuzaliwa, familia zao na mambo mengine kadha wa kadha ambao ni ya kibinafsi. Na hapo sasa inakuja unakuta taarifa hizo kuna watu wanaweza kuzitumia ndivyo sivyo. Tumekuwa tukiona matukio kadha wa kadha ya watu wanatumia hizo taarifa kwa ajili ya labda kwa marketing purposes na mambo mengine ya hapa na pale. Kwa hiyo hizo taarifa sasa zote ambazo ni za watu ambazo zinapatikana kwenye mitandao, inakuwa sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunazilinda ziweze kubaki salama. Lakini kuzilinda sisi tuna initiatives mbalimbali ambazo ziko, lakini vile vile tunamhamasisha na mtu pia katika ngazi ya mtu mmoja mmoja kujua kwamba ana jukumu na yeye ya kulinda taarifa zake, kwamba si tu unatoa taarifa binafsi bali bila kujua kwamba hizo taarifa zako zitaenda kutumika vipi, zinaweza kuwa na impact gani kwenye maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kwenye masuala haya ya ulinzi tumekuwa na initiative kadha wa kadha. Initiative ya kwanza tulikuwa
Tueleze, mtu akichukua taarifa zako binafsi anazitumia kwa lipi hasa?
Kuna mambo kadha wa kadha. Kwa mfano sasa hivi kuna matukio yale yanaitwa impersonation, kwamba unakuta mtu amechukua picha zako, jina lako, taarifa zako, anaenda ana create account kama ya kwako, alafu anaanza kumisuse mitandao. Hizo tunasema impersonation ama identity theft. Na ingine ni kwamba anaweza akazitumia kwa ajili ya kuku profile wewe, na kisha baada ya hapo, mfano watatumia kama location, uko maeneo gani, wanatumia preference zako ni zipi kwenye mitandao na kadhalika. Sasa hizo wanakwenda wanazitumia kama kwenye marketing purposes. Lakini kundi la tatu ni kwamba wanaweza wakazitumia hizo taarifa zako za kibinafsi ambazo mara nyingine wanakuta mfano mwaka wako wa kuzaliwa, Ndio PIN yako ama neno lako siri la kufungulia labda kufanya miamala na au kufungulia account na kadhalika. Kwa hiyo wanapozipata hizo taarifa zako za kibinafsi, wanaenda wanatumia sasa kwa ajili ya udukuzi. Kwa hiyo kuna engo kama hizo tatu ambazo ni maarufu zaidi, ambazo zinaweza zikawa ni matukio ambao wanapochukua taarifa zako wanafanya mambo kama haya.
Asante sana Yusuf, endelea kuwa nasi. Ngoja tuhamishe pia hapa mjadala studio tusikie kutoka kwa wataalamu wengine hapa.
Naam kabisa, na tuko na mtaalamu hapa masuala ya sheria. Sheria zinalinda hizi haki za faragha na taarifa binafsi. Lakini tumeona matukio mengi sana, taarifa na wakati mwingine picha za video za watu wakiwa katika hali ya faragha zikiwa ziko kwa umma, watu wanatumiana na vitu kama hivyo, lakini hatujaona labda kwa namna moja ama nyingine sheria ikitumika kuzuia vitu kama hivi. Kwanza tuambie sheria inasema nini ama inaweka msingi gani kwenye kulinda taarifa binafsi na haki ya faragha?
Asante sana kaka Goodluck. Kwanza kuna kitu tunatakiwa tukielewe kwenye muktadha wa sheria hasa kwenye eneo hili la taarifa za faragha na taarifa binafsi. Sisi kama taifa Tanzania hatuna sheria moja ambayo ni toshelezi ambayo imeweka mikakati ya udhibiti, ukusanyaji na pengine usambazaji wa taarifa binafsi na taarifa na haki ya faragha.
Ndio.
Kwa hiyo tunazo sheria ambazo naweza nikasema ziko scattered. Yani sheria unaangalia hili hapa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 inazungumza kuhusu haki ya faragha ya mtu na familia yake na unyumba na unyumba kwa maana wanandoa na vitu kama hivyo. Lakini ukitoka kwenye katiba ambayo inazungumza general au inazungumza kwa ujumla, haifafanui zaidi, utatakiwa uende sasa kwenye sheria kutegemeana na sekta. Kwa mfano sekta ya tehama au ya mawasiliano na habari, ndo utakuta kuna sheria, kwa mfano sheria inayosimamia huduma za makampuni ya simu inaweka wajibu kidogo. Sheria ya mwaka 2010 inaweka wajibu kidogo kwa makampuni ya simu na watoa huduma za namna hiyo kujaribu kuhakikisha kwamba wanatunza faragha. Utatoka hapo utakwenda sasa kwenye sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Hapo inaweza ikaingia sasa kidogo hoja yako kuhusu hasa hilo eneo ambalo umeligusia, taarifa za watu binafsi, masuala ya watu binafsi kuwa yanatoka. Kwa hiyo sheria hii nayo utaikuta pia inakataza watu kushare hizo taarifa.
Ndio.
Lakini haizungumzi kinagaubaga kuhusu faragha, kwa sababu swala la faragha ni swala zito na linahitaji kuangaliwa kwa sheria yake yenyewe na lakini vile vile kuna kanuni ambazo zinaongoza eneo hilo. Kwa hiyo sisi tuna sheria ambazo kutegemeana na unaangukia wapi, labda kwenye mabenki kutakuwa kuna sheria inayoregulate mabenki na yenyewe pia bado zinatoa mwanya hizo taarifa ambazo zitakuwa zimekusanywa kwenye michakato ya huduma ya hizo taasisi kuweza kutolewa kwenye baadhi ya mamlaka kutegemea.
Ndio. Ni wakati gani ambapo taarifa binafsi ama taarifa za faragha zinaweza zikatolewa kwa umma? Kwa mfano katika sehemu kama mahakamani tumeshuhudia mazingira fulani fulani ambapo maafisa kutoka kampuni labda hizi za mawasiliano wakitoa mawasiliano, wakitoa ushahidi kwamba mawasiliano haya yalifanyika hivi na vitu kama hivyo. Hebu tuambie sheria inasema nini? Ni wakati gani ambapo sasa sheria inaruhusu kwamba taarifa binafsi za mtu ama taarifa za faragha ziwekwe hadharani?
Wakati ambapo kuna amri ya kisheria kutoka kwenye mamlaka ya kisheria ambayo inataka wahusika kuweza kutoa taarifa hizo. Kwa mfano kwenye eneo hilo ambalo umelitaja, kama ni kwa sababu ya kutumika kama ushahidi mahakamani, sheria zetu zimetoa. Lakini pia kama ni kwa sababu ya masuala ya kiupelelezi, pia kwa wapelelezi wamepewa hayo mamlaka kwa mujibu wa kanuni zilizopitishwa mwaka 2017.
Ndio.
Kwa hiyo wana uwezo wa kutoa taarifa hizo kwa msingi wa kwamba zimetakiwa na vyombo vya mamlaka ambavyo vinatekeleza wajibu fulani wa kisheria ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Josephat, wewe ni mtaalamu wa masuala ya mifumo ya kompyuta.
Naam.
Bila shaka yoyote unaweza ukatusaidia katika eneo la mimi sasa, mbali na sheria kwamba sheria itanisaidia sawa, lakini mimi mwenyewe Najilinda vipi? Nawezaje kuhakikisha kwamba taarifa zangu kwenye mitandao ama kwenye mifumo hii ya kompyuta hakuna mtu anaweza kuzipata kiholela?
Asante sana. Kwa upande wangu nadhani taarifa binafsi ambazo zimekuwa zikiweza zikivuja mitandaoni au zikitumika katika umma bila ya mtu kutarajia zimetokana sana na smartphone, naita kwa Kiswahili tunaita
Simu janja
Simu janja.
simu janja.
hizi.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambao watu inabidi wajue kwamba teknolojia imekuwa, simu janja zimekuwa zikitumiwa na watu wengi, wengine hawajapata let's say mafunzo au kupewa skills za namna ya kulinda simu zao katika matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo kumbuka hizi simu janja wengi wanazitumia katika kutunza kumbukumbu kama ni video pictures. Sasa nadhani wamejisahau au wamekosa kufuatilia matumizi sahihi ya hivi vifaa kama simu, lakini pamoja na hizi laptop ambayo yatawezesha kutunza au kufanya privacy ya taarifa zao binafsi. Kwa mfano labda nichukulie mfano mdogo tu. Hamna simu janja ambayo mtu ataitumia kufika katika mitandao ya kijamii bila ya simu janja hiyo kuwa na barua pepe. Lazima atumie barua pepe kuingia na kupata sasa hizo applications ambazo zitamwezesha kuingia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa ulinzi wa hizo emails, kuna wengi unakuta hata ukimuuliza email ya simu yako ni ipi afahamu. Lakini kumbuka ukitumia email kwa mfano ya Gmail kwenye simu yako, ukapiga picha, picha hiyo tayari iko available au inapatikana kwenye Google Photos. Google Photos manake ni online. Manake kama haufahamu email yako, maana kuna mtu alitengeneza anaifahamu. Labda mtu alienda akamuomba nisaidie kutengeneza email. Maana yule ana access ya
Na nywila yako.
maana na nywila yako, maana anaweza kwenda kwenye Google Photos na kaitumia kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia mwanzo kabisa. Amesema mtu anaku impersonate, maana anaweza akatumia hizo picha kutengeneza profile ambayo ni kama ya kwako.
Kujifanya wewe yeye ni wewe.
Yeye ni wewe. Kwa hiyo naweza nikasema simu ni kifaa cha kwanza kabisa ambacho inabidi tukilinde katika teknolojia, kwa sababu zimekuwa na sharing ya information imekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini pia hizi devices zimetueleza namna ya kusecure taarifa zetu.
Josephat, kuna hili swala la mtu ukitaka kutengeneza barua pepe ama kujiunga na baadhi ya mitandao hii ya kijamii, inakulazimu kukubaliana na zile wanasema terms and conditions. Wakati fulani hata hatusomi tunakubali, lakini kuna baadhi ukijaribu kudurusu inaeleza unakubali taarifa zako tuwazitumia kwa namna moja ama nyingine. Ile katika swala la ulinzi unaitazama vipi?
Taarifa binafsi huwa tunazitoa maeneo mengi na waga kuna terms na condition. Mtu anatoa taarifa zake binafsi za kuzaliwa, tarehe za kuzaliwa na vingine vingi kwenye kutengeneza benki, taarifa za benki, lakini maeneo mengine mengi ambayo yanahifadhi zile taarifa binafsi tofauti na hii mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa naweza nikasema kwamba inajulikana kwamba taarifa binafsi kuna terms ambazo mtu zitakuja baadaye kukusaidia upande wako kisheria zaidi, kama mtu ataweza kuzifuatilia terms ni kipindi kitokea watu husika wamekiuka. Kwa hiyo mtu inabidi afahamu sheria itamlinda vipi. Kwa azielewe terms, lakini afahamu sheria itamlinda vipi.
Naam, asante sana Yusuf. Sasa turejee, asante sana Josephat, lakini tusikie pia kutoka kwako Yusuf, tueleze. Tutaungana naye pale ambapo pia tutapata kuungana naye muda si mrefu, lakini hapo umeelezea kuhusiana na hilo swala la usalama na masuala kama hayo, na moja kati ya vitu ambavyo watu hufanya pengine kwa kujua au kutokujua ni kuzungumza ama kuwaweka watoto katika hii mitandao ya kijamii.
Na kabla hujajibu swali hilo, Josephat, kabla hujajibu swali hilo, tuzungumze pia na SSP Joshua Mwangasa ambaye ni mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa makosa ya kimtandao. Kwa sababu mitandao hii pia isipotumika vizuri wakati mwingine inaweza kumweka mtu matatani ama mtu kujikuta kwa kujua ama kwa kutokujua akifanya ama akivunja sheria mbalimbali za ambazo zinaweka utaratibu kwenye matumizi haya ya mitandao.
SSP Joshua Mwangasa, karibu sana kwenye mjadala.
Asante, nakushukuru sana mtangazaji na asante kwa mwaliko huu, nashukuru. Ya, nipende tu kuungana na wenzangu waliotangulia kusema hasa kwenye upande wa usalama mtandaoni. Of course ni swala la msingi sana ambalo natakia wananchi wengi sana waweze kulizingatia, kwa sababu ukiangalia jinai ni kwa mujibu wa sheria, kwamba sheria lazima iseme kwamba hili kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa jinsi gani ambayo tunapambana na uhalifu? Jambo la kwanza kabisa ambao sisi ni dhana ambayo ni kubwa hasa ni kumshirikisha mwananchi.
Hujalizungumzia hilo. Tuambie kwa mfano ni mambo gani ambayo tunaweza tukasema sasa haya mtu akiyafanya, kwa muktasari tu, haya mtu akiyafanya yanaweza yakamweka katika mazingira magumu, kwa maana ya kwamba amekiuka zile sheria za mtandao.
Nashukuru maana ukisema hivyo ndio maana nilikuwa nataka nilifai sheria yetu ya makosa mtandao ya mwaka 2015, kwa sababu kosa liwe kosa lazima sheria iseme. Kwa sheria yetu ya mwaka 2015 imetaja takribani makosa 26 ambayo yako kwenye sheria hii. Kwa hiyo mojawapo tu labda kwa ujumla ni kwamba kuna makosa 26, lakini mojawapo ni makosa ambayo sasa hivi yanaonekana kwamba yameshamiri sana, ile kifungu cha 14 kuhusiana na usambazaji wa picha za utupu kwenye mitandao ya kijamii. Uibaji wa taarifa za mtu ni kosa kisheria. Kutoa taarifa za uongo kwenye mitandao kile kifungu cha 16 ni kosa kisheria. Kujipersonate, kutumia ID za mtu mwingine kusema mimi ni fulani ni kosa kisheria. Kwa hiyo na makosa mengine mengi, kuingilia mawasiliano ya mtu ni kosa kisheria. Kutuma cyberbullying kifungu cha 23 wanasema kwamba ukifanya sababu kwa mfumo wa kompyuta inakuwa ni kosa kisheria. Kwa hiyo na makosa mengi tu ambayo sheria imeelezea na pia imeelezea na adhabu zake humo ndani kwenye kila kifungu.
Naam, sasa tuambie, ulikuwa unazungumzia hapo sasa namna ambavyo mnapambana na uhalifu huu wa mitandao.
Kupambana na uhalifu wa mtandao, ndugu mtangazaji, ni kwamba tuna base sana kwenye elimu, kwa sababu haya makosa ni makosa ambayo tuseme inakuja katika sura mpya ambayo inatumia teknolojia. Kwa hiyo lazima kwa tuikute katika kuelimishaji, kwamba mwananchi tumuelimishe kwanza ili aweze kujua kwamba hili ni kosa akifanya kisheria kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunaikiza katika elimu, nafikiri umeona kampeni nyingi sana huwa tunaendelea kuzitoa, hasa wenzetu wa TCRA kushirikiana nao, tunatoa elimu wananchi ili waweze kujilinda, kwa sababu hiyo ndio dhana ambayo sisi tunaamini sana kwamba tukiitumia uhalifu utapungua kwa asilimia kubwa sana, hasa uhalifu wa teknolojia. Lakini vile vile napo tunafanya kitu kinaitwa online patrol, doria mtandaoni. Sasa hiyo ni dhana ambayo tumehamisha kutoka kwenye hali halisi ya kawaida kwenye physical, tunaenda kwenye cyber space ambako na kule tunafanya online patrol kwenye open platform. Naomba nieleweke hapo, kwenye open platform, sio kwamba labda tunaingia kwenye privacy ya mtu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba kwamba mawasiliano au mawasiliano ni faragha kwa kila mtu, kwamba ni privacy. Sasa sisi tunakwenda kufanya doria kwenye cyber space, lakini kwenye open platform ili kubaini viashiria vya uhalifu na kuweza kushauri na kuweza kuchukua hatua.
Wewe ni mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa makosa ya mtandao na umesema hapo kabisa kwamba kuna makosa ambayo kwa kiasi kikubwa hasa kwa siku za hivi karibuni tumeona yakizidi kushamiri. Kwa mfano hayo ya kusambazwa kwa picha za utupu na vitu kama hivyo, na jamii imezoea na imefikia hatua kwamba hizi zinaonekana kama ni fursa na watu wanakuwa wanatumiana na mazingira kama hayo. Sasa tunaweza tukasema kwamba mmeshindwa kukabiliana na hili, sio?
Sio kushindwa. Sasa ukiangalia idadi ya makosa, kwa sababu mtangazaji, kwamba tuwezi tukamaliza makosa kwa 100%, hiyo ambayo haitaweza kutokea duniani, lakini tunapambana kuwapunguza kwa asilimia kubwa sana. Na ukiona sio kwamba labda ni makosa ambayo kila mmoja anafanya, hapana. Ni baadhi ya watu wachache ambao wanafanya makosa, lakini ukiangalia tumechukua sheria, tumechukua hatua kubwa sana, kwa sababu wengi tumeshakamatwa na wengi kesi ziko vituoni, zingine zimeenda mahakamani. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea, lakini vile vile tunaweka sana kwenye kampeni, kwa sababu wengi sana ambao wanakuwa ni victim ambao wana nani, ukihojiana nao sana, ukiwahoji inaonekana ni mtu ambaye hakujua kwamba hiki ni kosa kisheria akifanya hivyo. Kwa hiyo tunabase sana kwenye kuelimisha wananchi ili kuona kwamba sasa wanapunguza ile asilimia kubwa matumizi mabaya ya mtandao. Hilo ndio swala la msingi sana, kwa sababu lazima wajengee uwezo waweze kuelewa.
Lakini tumeona mengine yamekuwa yakitokea dhidi ya watu mashuhuri, watu ambao wanafahamika, wengine wakilalamika kwamba Hichi kilichoonekana labda sio mimi, watu wametengeneza vitu ambavyo wananihusisha na mimi lakini sio mimi, lakini hatujaona kwa namna yoyote labda uchunguzi ukiweka bayana, tukiona labda watu wakiwajibishwa katika mambo kama haya, kitu ambacho unajua ikitokea kwa watu ambao wanafahamika, watu ambao wanatazamwa kama kioo cha jamii, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaathiri jamii kwa kiasi kikubwa. Hili unalitazama vipi?
Ya hilo ndugu mtangazaji, kwa sababu swala la upelelezi ni swala ambalo ni hatua. Sasa uwezi ukasema uende kutoa ufafanuzi kwenye hatua ya upelelezi. Ndio maana nasema kwamba sisi ni kazi yetu kupeleleza, ndio baadaye tunapeleka mahakamani. Sasa ukisema uanze kutoa ufafanuzi kwenye hatua ya upelelezi, tuna vitu vingi tunaweza tukainterfere hapo, hata kuharibu upelelezi na uchunguzi. Kwa sababu leo ukisema kwamba tuende tuseme hili, bado kuna vitu vingine tunatakiwa tuvipate, tupate ushahidi, tupate nini. Sasa nafikiri kwa sura ya kisheria si hatua yake ya kuweza kuitolea ufafanuzi au hatua yake ni kesi ambayo inaenda mahakamani. Kwa hiyo ni process na procedure. Lakini cha msingi kwamba leo watu wanakamatwa tayari, kesi zinaendelea polisi kupelelezwa na kuchunguzwa, hatimaye kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo tunaangalia katika pande zote mbili, kwa sababu kwenye sura ya kisheria ukisema uanze kulisemea jambo ambalo kwenye upelelezi, kuna vitu vingi unaweza ukainterfere pale na ukaharibu ushahidi na kesi ikavurugika.
Lakini nasema hivi kwa sababu tumeona kuna matukio mengine yametokea, imepita muda mrefu na tukio lile linaonekana kama ndo limeisha hivi na maisha yanaendelea kana kwamba hakuna kilichotokea.
Hapana, matukio mengi makosa mengi wanapelekwa yanapelekwa mahakamani. Sasa ni swala la mahakamani kule tayari sisi tunakuwa tena hatuna tena mamlaka zaidi kuyasemea swala ikishafika mahakamani.
Sawa sawa, tunakushukuru sana na asante sana pia kwa kuungana nasi. Bado tunaendelea na mjadala huu. Tulikuwa tunazungumza hapo na naam.
Lakini kabla ya kuhitimisha zaidi pengine SSP, nini ambacho unahimiza jamii izingatie ili tukuache pia uendelee na majukumu mengine?
Nashukuru sana madamu. Kitu ambacho cha msingi sana ni kwamba lazima jamii kwanza tuweze kutii na kuheshimu sheria ambazo zipo, kwa sababu hiyo ni katazo la kisheria, ni kwa mujibu wa sheria. Na lingine ni matumizi salama ya mtandao, kwamba lazima mtu kwanza ujilinde wewe na taarifa zako binafsi. Kama alivyosema wenzangu watangulizi Josephat kwamba usalama mtandaoni ni swala la msingi sana. Sasa na mtu leo unajenga nyumba madamu, alafu unashindwa kuweka milango, unasema mimi nitakaa tu bila nani. Sasa hiyo ni vya una attract ile wahalifu waweze kufanya uhalifu. Kwa hiyo ni muhimu sana watu tukazingatia sana matumizi salama ya mtandao. Hilo ndio swala la msingi sana.
Naam, asante sana SSP Joshua Mwangasa, nikushukuru na nakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Naam, asante sana. Josephat amegusia hapo, na ni kwa namna gani mtu anaweza sasa tayari kuna hizi simu janja, lakini kuna ukuaji mkubwa wa teknolojia. Ni njia gani mtu anaweza akatumia ili kuweza kulinda taarifa zake?
Asante sana Hilda. Njia ya kwanza ni nywila, na siku tumekuwa na nywila ambazo zinajumuisha fingerprint. Kwa hiyo mtu anaweza kuweka fingerprint kuhakikisha kwamba ana protect simu yake. Lakini cha kwanza ni hicho nilichosema nywila, lakini tuna fingerprint, na zaidi katika simu janja ni nimezungumzia kuhusiana na barua pepe inayotumika, na kimsingi barua pepe mtu ajitahidi kufanya kitaalamu tunaita two factor authentication, kwamba aongeze kigezo cha pili cha kumwezesha kuhakiki kwamba kumruhusu aweze kuingia ndani ya kama ni email au ukiangalia hata WhatsApp ina two factor authentication, kwamba lazima na njia ya pili, na kwa kiasi kikubwa njia inayotumika ni namba ya simu, kwamba hata simu yako ikawa imeibiwa, mtu anajua pattern yako ameitoa, nichukulie labda email, mtu anajua email yako na anajua password, akajaribu kuingia, basi muhitaji factor ya pili ambayo labda itatuma tunasema token kwenye namba ya simu.
Ndio. Ndio.
Na inakupa taarifa maana kifaa hichi kinajaribu, mtu anajaribu kuingia.
Labda mtu kwenye laptop fulani anajaribu kuingia kwenye email hii, kwa hiyo unapata message, kwa hiyo yeye hataweza kuingia. Lakini ukiacha factor moja ya nani peke yake ni changamoto.
Na hilo swala la nywila bwana inaweza ikawa sawa, inatakiwa hiyo ngumu, lakini isiwe ngumu sana, maanake watu wanakuwa na changamoto za kusahau sana nywila.
Utaisahau.
Ya, ni kweli.
Na kuna mtu kuna simu wanatumia fingerprint, lakini wengine wanaweka nywila mboni ya jicho, yani kwamba akiweka hapa kwenye jicho ndo simu inafunguka. Sasa ikitokea siku umezimia
Na unahitaji msaada.
watu wanahitaji labda wamtafute ndugu yako ama waangalie namna ya kumpata mtu wako wa karibu, inakuwa ni ngumu sana kutumia ile simu. Kwa hiyo hapo vipi kuhusiana na swala la nywila, urahisi, ugumu ama hapo katikati?
Nywila ina Taratibu za nywila zinajieleza kabisa kwamba iwe nisiseme ngumu, iwe strong tunasema.
Iwe strong.
Iwe strong lakini unaikumbuka. Iwe strong lakini pia unaikumbuka. Lakini kikubwa zaidi kama nilivyosema ni kutumia two factor authentication, kwa sababu imeonekana kwamba wengi hawawezi wakakumbuka nywila zao. Sasa tuwatengenezee namna nyingine ambayo itamsaidia yeye kurahisisha hiyo process. Kwa two factor authentication au kigezo cha pili cha muhimu sana.
Na sio ile watu wanaweka nani mwaka wake wa kuzaliwa au mwaka aliofunga ndoa.
Hiyo mbaya sana, ndio maana akasema mtangulizi wa mwanzo kabisa akasema mtu anatumia tarehe ya kuzaliwa, manake akishakuwa nayo anaweza akajaribu kukisia na ikakubali.
Ndio anaweka.
Sasa ikikubali kama una two factor authentication maana you are safe.
Sawa sawa. Sawa sawa Josephat, shukrani sana. Tupate habari alafu tutaendelea na mjadala huu. Naam, tunaendelea na mjadala hapa kuhusiana na siku ya kimataifa ya faragha na taarifa binafsi. Nikukumbushe tu hapa tulikuwa na Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali, lakini pia Josephat Julius Mwakyusa, mtaalamu wa masuala ya mifumo ya kompyuta, Henry Munuka, wakili msomi, hivi SSP Joshua Mwangasa, mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa makosa ya mtandao. Labda tuendelee kwako Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijiti. Tuendelee Yusuf, kama wanipata na bila shaka pia unanisikia vizuri hapo. Kiujumla tumeona namna ambavyo makosa haya sheria imeweka wazi makosa haya na namna ambavyo pia vitengo hivi ambavyo vinahusika vinavyoweza kukabiliana navyo. Lakini unadhani kwa nini kumekuwepo na shida kubwa sana ya makosa mengi ya mtandaoni kuonekana kutendeka na wengi wakifanya kwa kujua na wengine wakifanya kwa kutokujua?
Asante sana, good luck. Changamoto ni kwamba tuna shida ya uelewa kwa sababu watu wetu kimsingi tumekuwa tunatamani sana kuwe na kampeni nyingi za kuhamasisha uelewa mzuri wa matumizi salama ya mitandao. Ndio maana hiyo ndio imekuwa inatakiwa kuwa ni ajenda kubwa sana, kwa sababu nia ya serikali yoyote si kuhamishia watu wake kwenye magereza, lakini ni kuhakikisha kwamba inawalinda na vile vile inawajulisha njia bora ya kutumia mitandao. Kwa hiyo nafikiri changamoto ipo kwenye swala la kampeni. Lakini vile vile nilikuwa naomba nimsaidie Bwana Joshua Mwangasa. Nilisikia umeuliza swali kwamba kwa nini hatua hazichukuliwi. Watu hawaonekani hatua zikichukuliwa, wakati mwingine muda unakuwa umepita. Kimsingi ni kwamba masuala haya ya uhalifu katika mitandao yanafanana sana na uhalifu mwingine wowote ambao tumeuzoea katika hali ya kawaida. Na kama kutakuwa kuna mtu hajaripoti tukio, basi inakuwa mara nyingine ni vigumu kwa hatua kuchukuliwa. Kwa hiyo kitu ambacho tumekuwa tukihamasisha hata kwenye masuala yetu ya digital forensics, yani uchunguzi huu unavyofanyika, ukiangalia ile hatua ya awali kabisa inasema kwamba lazima kuwe kuna mtu ametoa taarifa ama anataka uchunguzi ufanywe. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wamekaa wakisubiri kwamba matukio haya yachukuliwe hatua, kitu ambacho nafikiri kinakuwa ni kigumu. Kwa hiyo kitu ambacho tumekuwa tukihamasisha mara kadhaa kwa watu watumiaji ama waathirika ambao wanajikuta ni wahanga wa matukio haya ya kihalifu mitandao ni kwamba wajenge tabia ya kuripoti haya matukio. Kama ilivyo matukio mengine yote, unapokumbana na janga lingine lolote, unaenda unaripoti tatizo, then hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini lingine ambalo naliona ni changamoto ni kwamba tumekuwa na watu wengi ambao wanatumia hii mitandao, na wanapotumia hii mitandao wanashindwa kujua kwamba ni nini ambacho labda kinatokea kwenye behind the screen, ama nini ambacho kinafanyika nyuma ya pazia hii mitandao. Kwa hiyo unajikuta wameingia kwenye matukio yale matatu ambayo nimeeleza awali, aidha wanajikuta amejikuta kwenye amekuwa victim kupitia masuala ya udukuzi, ama taarifa zake zimetumika katika masuala ya marketing, ama taarifa zake zimekuwa zimetumika kufanya mambo ya impersonation. Kwa hiyo vile vile umakini nafikiri wa watu katika matumizi haya pia ni moja changamoto ambayo tumekuwa tukiona mara nyingi.
Nashukuru sana Yusuf Kileo kwa kutolea ufafanuzi hapo, amesaidia pia kujibu swali nililomuuliza Mwangasa kuhusiana na kwa nini hatua hazichukuliwi. Asante sana na kutakia pia majukumu mema hapo ulipo.
Asante sana.
Naam, shukrani sana wakili msomi. Huwa mnasema kwamba mahakama haiwezi kuact suo moto, mahakama haiwezi kumshtaki mtu. Kwa hiyo lazima mambo kama haya yakitokea, mtu apeleke kesi mahakamani, ndio mahakama sasa ianze kutafsiri sheria. Na unadhani ni kwa nini watu ambao taarifa zake zimevujishwa, zinasambaa kwenye mitandao, taarifa zake za faragha, taarifa zake binafsi, na zimekuwa zinamuumiza, zinamshushia hadhi, lakini hatuoni watu hao wengi wao wakienda kushtaki mahakamani?
Ka good luck, nafikiri kuna sababu pengine nyingi, lakini sababu mojawapo inawezekana nikakubaliana na Bwana Kileo. Sababu mojawapo inawezekana ni uelewa wa nini nifanye pale ambapo tukio la namna hii limenikuta na nimekuwa mhanga. Lakini mbili, inawezekana pia tatizo linapotokea saikolojia ya huyu mhanga inaweza ikawa pia haiko sawa. Kwa hiyo atakimbia, tunasema kutafuta refuge. Refuge ni nini? Ni kujificha kwanza, kutoka nje ya nyumbani. Kama ni chumbani kwako unajifungia, simu unazima, kwa sababu zinapigwa simu nyingi sana za ndugu na jamaa, kila mtu, hamna anayekupa habari nzuri, kila mtu ni kama anasikitika. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa kwenye hali ambayo pengine hata kutoka nje ya mlango wake tu inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hiyo haya matukio yana pengine kwa wale yanaowatokea wanaathirika pia kisaikolojia. Kwa hiyo wanakuwa hawana ule wepesi wa kusema labda nitoke. Lakini hata katika hali ya kawaida kosa la jinai huwa halina expiry date, hali expire. Kwa hiyo wewe hata kama una changamoto, hata kama amekaa wiki nzima ndani akijitafakari, akijaribu kujikusanya pamoja, anaruhusiwa bado kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Na pengine tu vyombo vya dola, hasa wenzetu wa jeshi la polisi, kosa la jinai halina expiry date, lakini tafahamu kwamba taratibu za utoaji wa taarifa kwenye vituo vya polisi huwa zinamtaka mtu atoe haraka. Yaani pale ambapo tukio linatokea, kama umeibiwa leo, usikae wiki nzima, wanataka immediately au haraka sana ukatoe taarifa. Sasa tuangalie pia mazingira kwamba mhanga wa kosa la picha zake anazikuta tu kwenye mitandao za utupu, pengine inaweza ikawa ngumu kwa yeye kukurupuka tu papo kwa papo na kukimbia kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo kunaweza kukaa kuna swala la uelewa, kunaweza pia kukaa kuna swala la uoga na pia na swala la saikolojia ya mhanga ambaye amepitia wakati huu.
Asante sana wakili Henry. Tumalize kwako Josephat, katika hili na utamaduni pia wa kulinda taarifa binafsi za faragha, nini unahimiza?
Ya, mi bado nitahimiza katika vifaa vidogo ikiwepo tumezungumza laptop, tumezungumza tunasema smartphones, kwamba ni vifaa vya msingi kabisa ambavyo mtu inabidi avitunze katika kulinda taarifa zake binafsi. Ya, nimekutana na kesi nyingi ambazo kwa mfano mimi si siku nyingi nikuta nimepiga video call kwenye group la sehemu ya kazi na ni kwa sababu simu yangu siku yani baada ya kuitumia haikuweza kujilock. Kwa hiyo kwa sababu nimeweka muda mrefu upite ili iweze kujilock. Kwa in a way hiyo pia inaweza ikaathiri reputation ya mtu au sifa ya mtu katika eneo husika. Kwa watu wanashangaa Jose anapiga video call na ni usiku saa 5 nini Jose anataka kutuonesha nini? Watu baadaye wanahoji hivyo. Jose unataka kutuonesha nini bwana? Kwa hiyo tuvitunze vifaa vyetu, na nahimiza kabisa kwenye kutunza kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Moja, maanake iwe na nywila, two factor authentication pia ni kitu cha msingi ambacho nasisitiza. Lakini kitu cha tatu ni kwamba kifaa chako kimeharibika, unapopeleka kwa fundi, peleka kwa fundi unayemwamini. Huwezi jua kama una taarifa zako, labda ni picha, anaweza akazichukua akazihifadhi, baadaye akaamua kuzitumia kwa namna ambayo itamnufaisha yeye. Kwa hiyo tuwe makini tunapopeleka vifaa vyetu kwa mafundi. Lakini pia nahimiza, nafikiri wataalamu wa masuala ya security, nafikiri kwa nchi yetu ni kipindi sahihi zaidi kuanza kutengeneza tunasema kama startups ambazo zitawawezesha watu waweze kuelimishwa Kwenye kulinda taarifa zao binafsi. Wanaelimishwa najua mpaka sasa na wanasoma mitandaoni, lakini hawajaweza kupata ule msaada wa karibu. Kama nilivyosema, asilimia kubwa sana, sio kwamba nimefanya research, lakini najua asilimia kubwa ya watu hawafahamu email zao na password wanazotumia kwenye smartphone.
Asante sana Josephat Julius Mwakyusa, na kushukuru sana pia wakili Henry Mwinuka kwa kuungana nasi.
Asante.
Naam, pamoja na hayo tunamshukuru pia Yusuf Kileo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama mtandao, lakini tunamshukuru pia SSP Joshua Mwangasa, wote kwa kuungana nasi katika mjadala huu. Tunahitimisha hivi Shajara, tutarejea baada ya mapumziko.